Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetoa siku 7 kwa wafanyabiashara wenye maduka ambao wameyafunga kwa sasa katika soko la Tegeta Nyuki kuhakikisha wanayafungua maduka hayo ndani ya kipindi hicho, vinginevyo watanyang'anywa na kupewa watu wengine. Afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni Bwana Zahoro Hanuna ameiambia Kurasa kwamba hatua ya wafanyabiashara hao kufunga maduka hayo ni kuikosesha serikali mapato, huku kukiwa na idadi kubwa ya watu ambao wangependa kupangishwa na kulipa kodi. Afisa masoko huyo amesema tayari walishatoa muda wa miezi 6 iliyopita, lakini wamiliki hao walishindwa kufungua maduka hayo na kuwa muda wa siku 7 ukipita, hatua nyingine za kisheria zitachukuliwa. Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kumetokea hali ya mvutano baina ya diwani wa kata ya Upanga Magharibi Bwana Adinani Kondo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Christopher Sebastian kuhusu hatua ya kutaka kuondolewa kwa wafanyabiashara walioweka vibanda vyao nje ya lango kuu la kuingilia hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mvutano huo unatokana na kile kilichoelezwa kwamba wafanyabiashara hao wanatakiwa kuondoka eneo hilo ili kupisha njia ya mabasi yaendayo kasi, ambapo diwani wa kata hiyo ameonyesha kuunga mkono hatua hiyo, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akipinga na kutaka kabla ya kuondolewa watafutiwe maeneo mengine kwa madai kwamba wafanyabiashara hao tayari wana mikopo na wanatakiwa kufanya marejesho, hivyo kitendo cha kuwaondoa ghafla ni kuwarudisha nyuma kiuchumi. Viongozi hao wote kwa pamoja wamekuwa na maamuzi tofauti juu ya vibanda vya wafanyabiashara hao, ambapo msimamo wa diwani huyo amedai kuwa umetokana na halmashauri ya manispaa ya Ilala, huku mwenyekiti akizungumzia kuwa kitendo hicho ni cha uonevu. Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Tunda jamii ya chungwa limeelezwa kuwepo kwa wingi katika soko la Tegeta Nyuki na kusababisha kuoza kwa tunda hilo kutokana na kukosa wanunuzi, huku wafanyabiashara wa machungwa wakiomba serikali kuwasaidia ili kuepukana na hatari ya kuendelea kuharibika. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema awali chungwa moja lilikuwa likiuzwa shilingi 100, lakini sasa limeshuka bei na kufikia shilingi 60. Licha ya kushuka kwa bei hiyo, lakini bado wamekosa wanunuzi na hatimaye kuharibika na wafanyabiashara kupata hasara. Wafanyabiashara wa machungwa katika soko la Tegeta Nyuki wameelezea wasiwasi wao juu ya kuendelea kupata hasara kama serikali haitawasaidia katika suala la upatikanaji wa wanunuzi wa machungwa. Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na